Kwamba kwa sisi TIC tunapotangaza uwekezaji, watu huwa wanadhani fursa ni za viwanda vya aina fulani. Sasa unaona, huu umeonyesha kwamba fursa ziko nyingi. Nani angeweza kufikiria kwamba utengenezaji wa kamba ni fursa? Lakini ni fursa kwa sababu hiyo mifuko inayotengeneza inahitaji kufungwa, ni kwa ajili ya vifungashio, kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Lakini kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba nakupongeza kwa sababu umefungua eneo ambalo ulikuwa na uzoefu nalo la kuweka kiwanda cha kuzalisha kamba. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Tanzania tuna fursa nyingi na hizo fursa bado hazijatumika zote. Nadhani ndio ambacho nimejifunza kwako hapa. Kwa Watanzania asione kwamba mbona kwenye kamba ameanzisha fulani sijui na nini. Bado kuna vitu vingi Tanzania tulivyo navyo ambavyo havijafanyiwa kazi. Ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye mifugo, ukienda kwenye uvuvi, ukienda kwenye viwanda, ukienda kwenye uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, bado fursa ziko. Kwa hiyo nitaka hilo niseme. Lakini lingine ambalo nataka niseme ni kwamba sisi TIC tunahamasisha uwekezaji katika nchi na tunaamini kwamba uwekezaji unaofanyika na wazawa wa Tanzania ni wa kudumu. Hata kungetokea myumbo aina fulani, wao ni wetu, watabaki hapa. Mwingine anaweza kafikiria kuhamisha aende sehemu ambayo kuna nafuu kwa sababu nchi za jirani.
Nchi za jirani.
Kwa tunajivunia uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo ni fursa kwenu sasa, na ndio maana sisi tunatembea kutumia fursa hii ya uwepo wa TIC na hasa hasa uwepo wa serikali ya awamu ya sita ambayo kwa kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe, imesimama kidete kwenye kuhamasisha uwekezaji.
Sita.
Yaani rais mwenyewe alipoingia akasema anataka kuifungua nchi na tunaona nchi inafunguka. Maana tuseme ule ukweli, tunasema matendo yanahubiri. Yanahubiri kwa sababu leo unaona viwanda, unaona wawekezaji, unaona viwanda vya Watanzania, lakini unaona makampuni yanamiminika kuja kuwekeza Tanzania. Nategemea baada ya ziara zangu hizi tuite zile taasisi zinazohusika hasa TBS kwa maana ya gharama ambazo wana impose kwa ajili ya uzalishaji, tujifunze kama zile gharama ambazo zipo wawekezaji wanalalamika kule Iringa. Unajua kule Iringa tunalalamika hata mboga. Unajua leo ukichukua hizi mboga ukiuza njiani umefunga hivi, hakuna anayekusumbua hata mmoja. Wewe kalima mchicha ufunge, nenda kauze. Lakini ukishaupaki kwenye nani, kwenye mfuko, ile tayari ni bidhaa imetoka kiwandani.
Kwenye mfuko chio.
Kwa hiyo sisi tunaichukua sasa, tunataka tukae na hizo taasisi tulione kama ni hizi za TBS, tuone je, hizo tozo zipo kisheria? Kama zipo kisheria, TIC ina wajibu wa kuishauri nini serikali. Ndio kazi tuliyopewa. Kama ni tozo za ndani za taasisi ziko taratibu, tutaongea na kuna waziri anayehusika, kuna viongozi tutadiskasi, kwa sababu sisi tungependa kuona zile juhudi anazofanya Mheshimiwa Rais zinazaa nini matunda. Sasa vile vikwazo vyake ndio tumepewa sisi tuseme. Tutasema tunakwama hapa kwa sababu ya fulani. Kama TIC wa practice vizuri, ndio amepewa kirungu cha kuhakikisha uwekezaji haukwami.
Moja, na umeiona mafanikio yetu kutoka 2014 tulikuwa kutoka 1985 ndio nilizalisha hiyo kampuni, na mpaka tulikuwa kufanya biashara ya rejareja, tukawa wholesaler, tukawa importer, na tumekuja mpaka hapo kwenye viwanda. Sasa changamoto zote tumekisha kueleza, na TIC tuko nao vizuri, na kila tukikwama tunachukua ushauri tukawapigia TIC, na wasaidizi wa TIC wote wanatupa ushirika vizuri kwenye hasa sasa hivi kibali cha wafanyakazi ma expert tunapata kirahisi, na changamoto zingine pia tukiwaeleza wanatushughulikia vizuri, na ndio hiyo ndio changamoto letu. Tukipata soko tunaweza tuka grow, sababu for the last 2 years hatuja grow, tuko na mashini na watu na hiyo hiyo tu. Sababu juzi walikuja watu wa Kutoka India ilikuwa exhibition hapo Diamond Jubilee, na wana mashini mpya, new technology. Sasa zile new technology tukizileta ina maana tunaweza kuzalisha mali kwa wingi na vijana wanaweza wakapata ajira kwa wingi. Sasa tunategemea tupate soko, na katika Kariakoo alhamdulillah mimi najulikana pale, miaka nyingi nipo pale na soko tunayo, lakini tukipata soko nyingi tunaweza tukafanikiwa nyingi, na at the end of the day tunaweza tukalipa ushuru, tunaweza tukachangia vizuri kwenye mfuko la taifa.
Shoprite.